Hali gani ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari. Bwana ni kijana ambaye ameweza kukutwa na uniform full combat za jeshi la WTZ, maanake jeshi la wananchi Tanzania, na kijana huyu ameweza kukamatika baada ya kuhojiwa maswali kuhusiana na mambo ya kijeshi. Askari wameweza kumtilia mashaka na kugundua kwamba huyu si mwanajeshi. Na tazama hapa ndo yupo anahojiwa na askari hao, na baada ya kujichanganya katika mahojiano ndipo askari waliweza kugundua kwamba huyu si mwanajeshi wa JWTZ, yani si mwanajeshi wa jeshi la wananchi Tanzania. Na hiki ndicho alichokuwa akihojiwa na askari hao. Sikiliza hii hapa.
Kachukue simu, sasa nimempigia simu mwenye hii alinipa company jamaa pale nimegi. Wanamtukana msenge sasa.
Sio wako ni nani?
Sasa sio wangu mimi, Hashim anaitwa.
Eh.
Ali Hashim.
Hashim. Ana cheo gani?
Ali Hashim. Ana cheo cha kanali. White. Anatusimamia zamu ni ofisa.
Zamu ya nini?
Zamu na rekodi, kwa macho kwa rekodi ni ofisa mpaka sasa hivi. Kabla sasa nikaja huko.
Ni afisa.
Ni afisa anakuwa afisa anakuja kukagua ofisa.
Ana cheo gani?
Alikuwa anakuja kukagua pale mambo ya nini.
Ana cheo gani huyo afisa?
Si ndo nani? Anacho gani? Si ndo afisa na
Afisa ana cheo gani kijana?
Brigedia.
Afisa ni brigedia.
Aliyekuja CEO wangu.
Hivi mnamsikia maelezo yake?
Hapa tuwezi tukapata majibu kamili kwa sababu huyu wenyewe anaonekana aisha panic tayari.
Hebu sikia. Kichwani nani mshana sababu hawa mimi asikia.
Kwa hiyo hebu sikia, hebu tulia, kaa kwanza kwanza.
Au umepaniki mdogo wangu?
Tulia kwanza.
Unajua nikwambie kitu?
Naona.
Hebu uko sehemu salama, relax.
Unajua nikwambie kitu brother? Unajua nikwambie kitu?
Eh.
Aliyenipa combat ni askari. Hii combat kwenye simu ndio namba mwenye suruali. Sasa inawezekana mimi nipo form wakati wao hanifahamu. Yaani mtu anambia mimi simfahamu huyo, huyo kakasirika kama ndi.
Eh.
Mimi simfahamu, simjui sasa huyo. Wakati huyu jamani askari. Sasa itakuwaje unampa mtu fomu humfahamu?
Sasa kwa nini askari mwenzako aseme kwamba hakufahamu?
Kanipaje? Kwa nini kanipa hii combat na nifahamu? Yeye ana makosa huyo kisheria. Atanipaje combat anifahamu sasa? Na yeye ni askari. Yaani wewe utoke tu, bwana, lazima fomu zako za kazini nataka nivae kesho. Unijui unanipa combat kweli?
Kwa hiyo wewe sasa hivi umetokea wapi?
Ni kama nazo mimi ningesema hizi combat kama
Wewe. Haya, umetokea wapi sasa hivi?
nimetokea kambini sasa hivi.
Kambi gani?
Deti kule, deti.
Unaitwaje?
Deti inaitwa nani? Inoma. Inoma si Inuma. Baada ya Kibaoni kwa mbele pale. Napajua
Haya, Kibaoni kwa mbele kuna Inuma. Kibaoni ni wapi?
Kibaoni si makao makuu ya jeshi, mbele kule kuna deti. Ipo kwa ndani.
Ndeti ya nini ile? Mimi sipajui.
Kitengo
Kitengo gani mdogo wangu? Kitengo gani?
cha system.
Timu ipi mdogo wangu?
System nahisi itakuwa mambo ya network hapa.
Network.
Network.
Unahisi ndio unapofanyia kazi?
Nahisi itakuwa mambo ya network. Juzi mimi nimeenda jiji kwa sasa vipi?
Wewe una muda gani toka pale umefika?
Toka sasa hivi na kama wiki tatu.
Umesema unaitwa nani mdogo wangu?
Samir Isa Faruk.
Samir Isa Faruk. Naye mdogo wangu. Kula maisha. Una cheo gani vile?
Private.
Ulipiga kazi JKT wapi?
Jikite Mbeya Mafinga.
Mbeya?
Mafinga.
Kombania gani?
Mafinga iko Mbeya blaza.
Kombania gani? Nakuchosha. Haya, pole. Pole mdogo wangu.